Mwalimu mkuu atuhumiwa kubaka mwanafunzi wa darasa la saba. Kwa update kamili, endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kuhabarisha habari zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka full update hii tayari iko YouTube, usiache kuitazama Kaskazinimix kupitia YouTube channel yetu, usisepe. Polisi mkoani Mara wanamshikilia mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Bwai A wilaya ya Musoma, Lazaro Manga, kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la saba mwenye umri wa miaka 14 wakati akijiandaa kufanya mtihani wa taifa. Kamanda wa polisi mkoa Juma Ndaki amesema mwalimu huyo alimpitisha mwanafunzi dirishani na kumwingiza ofisi ya mwalimu mkuu kisha kufunga mlango wa kutokea, na yeye akazunguka dirishani na kuingia ndani ya ofisi hiyo. Amesema baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakimwagilia maua pembeni waliona tukio hilo wakatoa taarifa kwa viongozi wa kijiji na mwalimu akakamatwa akiwa na mwanafunzi ofisini na kufikishwa kituoni. Ndaki amesema baada ya kufikishwa kituoni, baadhi ya wananchi walivamia kituo hicho kwa lengo la kutaka kumuua na kukazuka vurugu zilizosababisha gari la polisi kupigwa mawe na kunusurika kuchoma moto. Watu 42 wanashikiliwa kutokana na vurugu hizo. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na imesoma kwako na mimi Muhidini Baraka. Shukrani za dhati kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Asante sana pia kwa haya tayari ambayo usha subscribe, lakini vile vile kwa ambao unatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Endelea kuwa karibu na sisi, usisepe.